Ya kufika leo hapa, Mungu akaniambia basi ukiwa unaenda kuachilia ujumbe huo, wape ujumbe kwenye wimbo huu kwamba mpango uko pale pale. Yaani anasisitiza. Bwana Yesu asifiwe. Sijaelewa ni kwa nini, lakini kuna siri moja kubwa ambayo iko hapa. Sijajua ni kwa nini, lakini kuna siri iko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jibu. Kuna msisitizo wa masomo haya kwa sababu naandaa shamba langu ili nitimize mpango wangu juu ya maisha yao. Ukashangaa kama ni Mungu amefanya. Wengine wakiwa wanahangaika kwenda kutafuta manabii, wengine wakiwa wanahangaika kwenda kutafuta mafuta ya upako, wengine wakiwa wanahangaika kwenda kutafuta chumvi, wa kutafuta maji. Mungu akakutumia nabii hapo ulipo, ukapokea hapo ulipo, kwa sababu umetii ukiwa hapo ulipo na hujaondoka hapo ulipo mpaka Bwana akasema nimekutumia huyo. Sasa inuka uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya Mungu ni kukutumia msaada mahali uliposhindwa, akakushika mkono akakusogeza mbele. Ndio tabia ya Mungu. Na tabia ya mtoto wa Mungu ni kukaa katika hema na kumtafuta yeye ili aonekane kwa majira ya nyakati zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Leo tutatembea na somo linalosema Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Hebu mwambie rafiki yako, Mungu anakupenda. Mwambie Mungu anakupenda. Lakini Mungu anakupenda vipi? Kuna sababu ya Mungu kukupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu ya Mungu kukupenda. Na upande mwingine ukisoma Yohana 3:16, Bwana anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo litaenda kufanyika. Akaniambia katikati ya kusanyiko, yule atakayeamini na kupokea, huyu ndiye atakayeondoka na muujiza huo. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukatania hili ninalolizungumza hapa, sio mimi. Usitanie. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakupenda. Nikamwambia Mungu nidhihirishie wale watu unawapenda kivipi? Akaniambia kwa sababu wameniamini mimi na wamefika katika nyumba yangu kuniabudu mimi, mimi nimewapenda upeo. Na sikiliza nikwambie, Mungu anasema hivi, kwa sababu umempenda yeye amekupenda. Anasema nawapenda wale wanipendao. Ina maana kama humpendi Mungu hakupendi. Kwa tafsiri nyingine ndio hii. Lakini kumpenda Mungu ni kwa kufanya maagizo yake. Na agizo namba moja ni kuinua miguu yako na kwenda hemani kwake kumtafuta, kumwomba yeye. Ndio agizo la kwanza. Katika baraka atakazoziachilia mwaka huu, ataangalia vigezo vifuatavyo. Kigezo namba moja ni kumtumikia kwenye eneo alilokuweka. Bwana Yesu asifiwe. Eneo Mungu alilokuweka, anaanza kuangalia unamtumikia vipi. Kama wewe ni mwalimu wa watoto, anaanza kuangalia eneo lako alilokuweka, uko mwaminifu kwa asilimia ngapi? Kama wewe ni mchungaji, anakuangalia eneo la uchungaji alilokupa, unasimamia kwa mafundisho kwa asilimia ngapi? Eneo la kutoa zaka, mafungu ya kumi, eneo la kutoa dhabihu personal. Na wewe kuna mambo yanayokuhusu wewe personal, Mungu anaenda kuyaomba siku ya leo.
Na mengine amekwisha kuyaomba, anaenda kuyatimiza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hata mchungaji ajui unaomba nini, anaona unabubujika tu. Mungu msaidie Patrick, Mungu msaidie Sefania, Mungu msaidie Ana, Mungu msaidie, msaidie. Unaomba katika roho, mtu ajui unaomba nini. Mungu anaona huyu anampenda, ngoja nishuke nikamuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema anakupenda siku ya leo, na upendo wa Mungu utaanza kudhihirika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tendo namba moja ni kumwona mwenzako pale, jirani yenu pale, yuko kwenye ile nyumba, kumwenda kumwambia ese, nimefika hapa, chukua na soda hii, chukua na hii. Mimi nakuja kukuambia ese, Yesu anakupenda sana, Yesu anakupenda. Tuombe. Baba, asante kwa mtoto wako uliyenituma kwake leo, nimefikisha ulilonipa. Asante sababu unampenda. Sasa ingia ndani yake, mtawale, aje kanisani akutumikie. Jumapili unamuona. Huo ndio upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulicho nacho ndicho unachokitoa. Kwanza unaenda wewe, alafu unachukua ulicho nacho unapeleka. Ile ni mbegu umeenda kuipanda pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo ambao Mungu akupenda wewe, hata akamtoa mwanao wa pekee. Sasa mwanao wa pekee anatakiwa akija kwako ukimpokea, na wewe utakuwa mwana wa pekee wa Mungu Baba. Haleluya. Kwa hiyo na wewe utaenda na mapenzi ya mwana wa Mungu wa pekee. Mwana wa Mungu wa pekee ni kwenda ulimwenguni, na wewe utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu wa pekee kazi yake ni kusaidia wajane, yatima, wasiojiweza, na wewe utafanya hivyo. Ndipo anaanza kudhihirisha pendo lake juu ya maisha yako. Mungu anasema ya kwamba kama ulikuwa unatembea kwenye dhoruba yoyote ile, anaenda kuisimamisha mwaka huu. Katika ujumbe wa mwaka Mungu alionipa aliniambia mwaka 2022 ni mwaka wa kuanza kupokea dabodabo na kutembea kwa mtu yeyote yule nitakaye kutuma kwake. Na leo Mungu amenituma hapa, pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Mwaka huu kuna watu wamemruhusu Mungu awachunge. Mwaka huu kuna watu wamemruhusu Mungu awachunge. Siri ya Mungu kuanza kuzungumza na wewe sasa ni ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu zisizokuwa na kikomo. Nataka nikupe hilo. Siri ya Mungu kuanza kukutembelea ni ujazo wa uwepo wa nguvu za Mungu zisizokuwa na ukomo. Utajaribu kujizuia, itashindikana mpaka Bwana atakapoachilia roho yako na kiti cha enzi kukaa pale. Ulikuwa unatembea hivi, utaanza kutembea kwa kikuani. Kila utakapopita watu mapepo yatawatoka, kwa sababu Bwana amekaa kwenye moyo wako na kiti chake cha enzi na malaika wako hapo. Huu ni mwaka wa mafunuo ya Jehova. 2022 is the year of revelation. Ni mwaka wa mafunuo mapya. Bwana akawe mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuchunga, hutabaki kama ulivyo. Wachungaji tutasimama, tutahubiri, tutaachilia neno ambalo Mungu analiachilia ndani yetu. Lakini kama wewe hujakubali kuchungwa na Mungu, mbegu itaondolewa na lifestyle ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema sasa hivi lifestyle, lifestyle, tunaenda na lifestyle. Ngoja nikwambie, Mungu hana lifestyle. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili.
Sufuria nitaingia. Akasema nitakula pamoja naye, nitakunywa pamoja naye. Sasa Shumu, umekuja hapa mbele, una wimbo wako. Mimi si crush kabisa, lakini inawezekana ni sehemu umeitwa kwa namna fulani, ila lazima Roho Mtakatifu na discipline ya kudiscipline umtumikie Mungu kwenye madhabahu yako. Usifundishe watoto wadogo kukata viuno, kwa sababu Mungu amekupenda, atakupenda zaidi na atakufundisha zaidi. Yako ni kupitia Roho wake Mtakatifu. Mtu yeyote kama hajaamini kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hawezi kutembea rohoni. Lakini ukiamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utatembea